Afrika ya Kusini nipo na KAY Mziwanda kutoka Dar es Salaam mpaka Afrika ya Kusini.
Dar es Salaam Tanzania sasa.
Haya, kutoka Tanzania mpaka Afrika ya Kusini. Walisema kwamba wengi waliokuja sio wenye timu yao, nyinyi mmeachwa. Kina Lasiboni wakasema nyinyi mmeachwa, mmekuja.
Sisi watu naamini kwamba kila mshabiki wa Simba tuko level sawa. Tumetofautiana tu kwenye majina. Hiyo ndo tofauti yetu. Lakini huyo ndo alinitisha.
Huyo ndo alikutisha huyo.
Nikajua chuma zimelia baba.
Unakaa kwa wasiwasi Afrika ya Kusini.
Haya mno.
Okay.
Sababu picha nimeanza toka nimeingia nimesachiwa kama mara 4 hivi.
Kwa nini nakusachi?
Mimi naonekana muuni. Ndugu yangu.
Bwana, inspection kwa K zimekuwa nyingi mpaka anajua amekosea nini. Lakini umeenjoy.
Yeah, oh, yes. South Africa ni njema sana. Yeah, na hatimaye na mimi kwa mara ya kwanza nimetoka nje ya nchi. Elewa, nje ya nchi. Yeah, kwa hiyo nisha kutoka, nishaenda Zambia. Lakini sasa Zambia sijapanda mwewe. Zambia nilipiga basi.
Uso wa kipi?
Kama natoka Tandika tu ndugu yangu. Lakini huko nimepanda mwewe. Kwa hiyo nashukuru nimeandika historia na furaha yangu ni kwamba kesho nitapata kitu cha kuja kuhadisia vizazi vyangu kwa baadaye kwamba wakati Simba anaingia hatua ya fainali 2025 tarehe 27 mwezi wa 4 pale South Africa, mimi nilikuwepo. Nilikuwa hapa South Africa mimi nilikuwepo. Kwa hiyo itakuwa nimeandika historia mpya kwa namna moja ama nyingine kwa upande wangu, lakini hao watu ambao walikuwa wanapiga makelele kwamba oh, hawajaenda wenye timu si na nini, sisi wenye timu sisi ni watu ambao kwanza tunajua starehe ni gharama, lazima ujigharamie. Kaka, mimi siwezi kusafirishwa, mimi sio maiti. Maiti ndio ina
Kumbe hapo hujasafiri.
nani asafirishwe?
Haujasafirishwa K.
Ukisafirishwa unakuwa na mipaka. Yaani kuna vitu huwezi kuvifanya.
Unakuwa na limit.
Ukitumia hela yako una enjoy. Yaani South Africa kama bongo tu, kama nyumbani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi nasikia faraja. Kwa hiyo waambieni wasafirishwaji kwamba wakina KAY Mziwanda, wakina Kisugu na mashabiki wote waliokuja South Africa, wakina Baby Mary wametumia gharama zao, kwa sababu mpira kwetu ni starehe. Ukiachana kwamba mpira kwetu ni maisha, kwetu ni starehe, na kila starehe lazima uigharamie. Kwa hiyo nafikiri walichokuwa nakifanya ni kutupa tu promo, na tunashukuru promo yao imebamba. Hongera sana. Tunawashukuru ndugu zetu wametusaidia kutupa promo kwa namna moja ama nyingine.
Kuhusu mechi ya kesho,
Mnyama anaingia fainali. Labda niwaambie watu kitu kimoja. Tanzania bara na visiwani kote nilikuwa nasaka mume wa kunioa, lakini kwa bahati mbaya nimekosa mume, na sijui ni kwa nini, lakini mume nimekosa. Sasa hivi ninaamini na 70% ya kubaki South Africa.
Unaweza kubaki hapa hapa. Wakakuolea hapa hapa.
Sasa atajulikana ni Mzulu, ni Wabongo, ni South Africa, ni kabila yoyote tu, ni Mnyaluana, yeyote tu. Kwa hiyo naweza nikabaki. Kwa hiyo hata nisiporudi wasiniulizie.
Wasikuulize.
Nipo nalea ndoa yangu huku huku.
Huku huku.
Si Tanzania bara na pwani wameamua, bara na visiwani wameamua kunidhalilisha.
Hawajakufanyia.
Hawajanitendea haki. Walikuwa wako bize wakamwacha bi harusi anazagazaga kama tende la Mario. Sasa hii ngoma nilivyokuwa nasema nilikuwa niko serious. Na kuona userious wa ndoa hii nimeamua kukwea pipa kuja kuitafuta ndoa, kwa sababu najua mnyama kesho anaingia fainali, no doubt. Nani wa kutuzuia? Hamna timu ya kutuzuia.
K, mimi nikushukuru sana.
Watu wajiandae kuipokea timu Dar es Salaam Terminal 3 pamoja na nchi itakuwa katika himaya yetu.
Ya Simba.
Yes.
K, asante.
Shukrani sana. Na sio tu fainali, kombe pia tunaweza tukabeba.
Sio medali.
Ndoto ya marehemu Magufuli itatimia kupitia Simba.
Asante.
Shukrani sana.